Takwimu ya kidunia mpaka hivi sasa, mawazo, imani za watu, na naweza nikazungumzia kwamba haswa kwa hizi dini mbili, yani Christian lakini pia na Muslim, wamekuwa wakiwa na takwimu mbalimbali na output mbalimbali, na tunazungumzia haswa kwa maono na pia maoni ya watu mbalimbali mara baada ya kuweza kukiona kile walichokuwa wanakisikia, kwa sababu kupatwa kwa mwezi ni tukio ambalo linatokea wakati dunia inapita kati ya jua na mwezi na kusababisha kivuli cha dunia kwa uso wa mwezi. Aidha, hali hii huwa inatokea wakati dunia ama mwezi na jua vinapokaa kwenye mstari mnyoofu, na hii imeweza kupelekea pia mpaka baadhi ya hizi dini mbili kwa baadhi ya watu kuweza kufikiria kwamba huenda dunia ikawa inakaribia kufika kwenye ukingo ama kuingia katika tunasema kwamba kiama ama siku ya mwisho. Na kiuhalisia tukio la kupatwa kwa mwezi huwaga limegawanyika katika aina kuu mbili, yani huwaga ni umbra pamoja pia na penumbra. Sasa hii ambayo imeweza kutokea siku ya jana ilikuwa ni ya umbra, ambayo dunia inakuwa imefunika mwanga wote wa jua na kupelekea kivuli kizito, yani giza katika uso wa mwezi. Na kwenye penumbra huwaga inapatwa kwenye mwezi sehemu ambapo dunia husababisha kivuli hafifu katika uso wa mwezi. Na tukio la kupatwa kwa mwezi unaambiwa inasadikika kama ilivyoweza kuonekana siku ambayo imekuwa ni kama siku ya kihistoria, siku ya tarehe 7 mwezi wa 9 2025, ambapo madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali zimekuwa na hofu kubwa na watu wakiamini kwamba huenda ile siku ama kiama na siku ya mwisho ikawa inakaribia.